Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea toka mwanadada Tanasha Donna Oketch aweze kuachia ngoma yake ambayo inaitwa Liar. Of course maoni ya watu kwenye comment pale yamekuwa ni mengi sana, na sisi tukaona why tukusogezee mwanafamilia wa Together ili uweze kujua bwana kwamba mapokezi ya ngoma ya Tanasha Donna Oketch yamekuwaje, yamekuwa vipi, nini ambacho kinaendelea, watu wanasemaje.
Mengi sana.
Kwanza tumekwisha kuwaletea gumzo ambalo limeweza kuibuka baada ya Hamisa kuwa amejitokeza kumvisha mwanadada Tanasha Donna Oketch na nini na vitu kama vile.
Yeah.
Nadhani hilo hatuna tena haja kuliongelea. Tumekwisha kuwaletea maneno ya wambea na nini, so kama kikitokea kipya basi tutawasogezea on time, lakini sasa hivi tuangalie nini mapokezi ya ngoma, watu kule wanasema nini kwenye akaunti ya Tanasha Donna Oketch. So tumejaribu kupita hapa hivi kwanza hadi sasa hivi ngoma imeweza kutolewa na ina masaa mawili, ina views 60,000.
Yeah.
Masaa mawili views 60,000 ni kitu kikubwa sana, au sio?
Sana sana sana.
Ngoma inaenda kwa kasi. So lakini vile vile ina likes hadi sasa hivi likes 8,000, lakini vile vile ina dislike like 800, sorry.
72. 800.
Like 800, dislike 72 ndani ya masaa mawili. So tukajaribu kupita kwenye comment. Sasa huku kwenye comment huku ndo vituko. Watu wanamponda Diamond kinoma.
Sana sana sana. Unajua yani watu waliamini kwamba Tanasha hataweza. Endapo watu wengi walifikiria, walikuwa nafikiria kwamba hivi Tanasha kweli ametoka kwa Diamond ataweza. Na ile ngoma ya Gere watu wengi walidhani kwamba kabebwa na Diamond, kabusiwa na Diamond, hata kuimba huenda akasaidiwa na Diamond kuimba, fanye kile fanye.
Yeah. Yeah.
Lakini yule ni msanii mkubwa, alikuwa anajua kuimba. Yaani kuna mtu hadi kaweza kufanya kitu kama kile. Alitoka zamani, kuna ile ngoma yake ya redio ile ni ngoma nzuri, anajua kuimba. Umeona? Kwa watu wengi walikuwa wanajua kwamba hivi huyu akishatoka kwa Diamond sasa akaenda kwao.
Yeah, so unajua kitu ambacho walikuwa watu wanaamini ni kwamba Diamond ni mtu mkubwa, na Tanasha mwenyewe aliweza kukiri pale awali kwamba ni kweli kwenye ile ngoma ya Gere Diamond aliparticipate.
Yeah.
Diamond yani ni lazima kuparticipate kwa sababu Diamond na Tanasha ni vitu viwili tofauti.
Yeah.
Diamond anajua mziki, Tanasha ndo kwanza anaanza mziki, hajui chochote.
Yupo yani Diamond kama vile director kitambo sana kwenye game.
Unaona? Kitambo sana kwenye game. Kwa hiyo Tanasha alikuwa hajui chochote katika swala zima la muziki.
Okay.
So kutokana na ujuzi tofauti tofauti ambao labda akaupata kutokana na kwamba amekaa na Diamond mwanamuziki mkubwa, huenda ndo huu ambao anautumia sasa hivi kupush muziki wake, au sio?
Kweli.
So tumejaribu kupita huku kwenye comment huku, tutazame bwana watu wanasemaje. Huyu hapa anasema kwamba wako wapi wale mafisi ambao waliamini kwamba Tanasha hawezi kuimba. Sasa hivi Tanasha haimbi tu bali anashinda, yani anaimba katika swala, yani katika hali ya kushinda, yani na si kushindwa tena.
Anashinda yani.
Anasema kwamba hata kamera zinampenda.
Okay. Sasa hivi hata kamera anaonekana ni mrembo kweli.
Hadi kamera zinampenda. Anasema nenda Tanasha. Kuna mwingine hapa anasema kwamba nawakilisha mashemeji zako tusio na roho za wajumbe. Akaweka Tanzania. Huyu anaitwa Matie Sobig.
Huyo ni Tanzania.
Anasema kwamba mimi nawakilisha mashemeji.
Kwamba wale ambao sio na roho mbaya
Mashemeji zako tusio na roho na roho za wajumbe.
kutoka 255 nchini Tanzania.
Wajumbe na roho mbaya.
Wale si unajua wajumbe wanawaangusha watu wengi sana, wanawafelisha. Kwa ndio maana wanachukuliwa kwamba wana roho mbaya sana. Kwa hiyo na wale wote, mtu yote siku hizi ambaye anakuwa ana roho ya kinyongo nini anaonekana ni mjumbe.
Kweli. Anasema kwamba mimi nimetazama hii ngoma zaidi ya mara moja. Gonga like tusonge mbele. Sisi ni Watanzania. Kuna mwingine anasema kwamba mimi naomba like za Watanzania. Mama NJ ameua. Kuna huyu hapo mwingine anasema kwamba hongera sana mwanadada Tanasha kutoka nchini Kenya. Tunakupenda sana, msalimie Masauti. Kuna anasema kwamba Masauti ni mwimbaji pekee Kenya ambaye aniwakilisha vizuri bendera yetu, na Tanasha pia sasa hivi anamshikwa mkono, au sio?
Yep.
Kuna mwingine anasema kwamba Kenya, wacha tusapoti mwanamke wetu, acha tusapoti msanii wetu wa kike.
aweze kufika mbali zaidi. Twende sawa. Huyu hapo mwingine anasema kwamba jamani, nyimbo nzuri. Kuna mwingine anasema kwamba kama umewatch zaidi ya mara moja basi gonga like, twende mbele. Kuna mwingine anasema kwamba mimi ni mmoja kati ya shabiki ambaye nimenoti kwamba Tanasha ni mmoja kati ya mtu anayefikiria sana.
Sana. Anafikiria parefu sana kabla hajafanya kazi. Kweli.
Kuna mwingine anasema kwamba ukimya wa muda mrefu siku zote wagu na kitu kizito. Wacha tusikilize ngoma kali kutoka kwa Tanasha. Kuna mwingine anasema kwamba Tanasha, wimbo wako ni moto, kazi nzuri, mtu wetu tunakupenda sana. Kuna mwingine anasema kwamba naona hapo watu wamedislike, sijui ametoka wapi jamani, akuweka vimoji fulani vya kucheka, una dislike huu wimbo.
Watu wakosekanaje? Watu 72.
Watu 72 hao, manake hawa ni timu nini hawa?
Mimi nadhani wale wote tumeshawa dissolve kwa sababu ambao wamelike tupo kama vile 8,000 na sehemu. Sasa wale 72 wale hawana nguvu wale. Wameshayeyuka.
Huyu hapa anasema kwamba creative directed by Tanasha Donna Oketch. Girl, you are creative and our Kenyan boy ameweza sana. So hapa hivi kwamba Kenyan boy wetu ameweza sana ambaye ni Masauti.
Masauti. Kweli.
So wamempongeza creative director.
Ya kuwa kwa sababu ni mbunifu. Yeah.
Au sio?
Amesimama kama Tanasha mwenyewe. Manake ndio mwanzo wa kwenda kuwa director mkuu.
Kweli kabisa. Anasema mimi siongelei kuhusiana na chemistry zao kuendana, nazungumzia kuhusiana na collabo. Good job. Umeua sana Tanasha na Masauti. Kuna maana kwamba hakuna mtu ambaye alizani kwamba Tanasha anaweza akatoa ngoma kali kama hii kipindi hayupo kwa Diamond.
Kweli.
Hakuna mtu ambaye alizani hivyo. Kuna maana kwamba this benga ni nzuri sana. Mimi naikubali mno. Kuna maana kwamba more fire, hii ngoma ni moto. Wako wapi wale wote ambao wenye roho mbaya? Kuna maana kwamba huu mziki ni namba 1 in East Africa. Wacha tusubiri ngoma nyingine, tuenjoy kwanza hii. Kuna maana kwamba kila kitu kiko poa Tanasha na Masauti, na waamini sana. Anasema kwamba ndani ya masaa 24 tu tuwe tayari tumeshagonga 1 million. Tafika eh?
Parefu sana lakini.
1 million
Masaa 24 asivyo wana masaa mawili wana 60,000.
wana 60,000.
Maanake tutegemee bado masaa 22. 22 kwa kila lisaa wapate 50,000 50,000, 60,000 60,000 mara inawezekana lakini wanaweza kupata.
Hamna. Hebu acha tupige hapa mahesabu hapa tuone kwamba wakipata kila saa watu 60,000.
Wakipata kila lisaa
Na yani baada ya masaa manake saa moja 30,000, si ndivyo?
Yeah, 30 mara 22
Si ndivyo eh? 30,000 mara 24
700,000.
utakuwa na 700,000.
Kwa maana yake inafeli, inapelea labda kwa kesho tena.
30,000 ndani ya lisali moja inakuwa na 700,000, au sio?
20,000
Lakini vile vile hebu tuweke sasa 60,000 ndani labda ya saa moja.
alafu mara 24
60,000 ndani ya mara 24, 1,400,000.
na laki nne itakuwa imetembea sana,
Kwa maana itakuwa kwa sasa hivi manake 60,000 ndani ya masaa mawili, manake saa moja apate 30,000, manake ndani ya masaa 24 atakuwa na 700,000 na elfu
itakuwa ni 700,000. Itakuwa imetembea sana. Yaani hata kama ikiwa hivyo target zikawa za hivyo, basi itakuwa imetembea sana kwa sababu
ya 700,000 ndani ya masaa 24. Kali sana hiyo.
sana. Kwa sababu mno.
Itakuwa vizuri sana.
Kwa sababu tunaona hata ile jeshi ya Harmonize sasa hivi ina siku tatu, ina masaa 72, ina kama laki, inaelekea milioni sasa hivi na kama 900,000 hivi. Kwa hiyo bado kwa hata wenyewe kama itakuwa itaenda kwa hivyo, itakuwa ina speed kubwa sana.
Itakuwa na speed kubwa, au sio?
Sana.
Bwana, ndio hivyo. Tumetoka kukuletea hapo moja kati ya comments ambazo zimeweza kudondosha kwenye account ya Instagram ya YouTube ya Tanasha Donna Oketch. Unaona maoni gani bwana kuhusiana na ngoma? Ngoma ni kali au sio kali? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.